Mtazamaji wa Global TV, naitwa Given Mashishanga na hii ni exclusive interview ambayo leo tumepata nafasi na bahati ya kuongea na Mheshimiwa Mkubwa Fella. Ni mara chache sana kumuona kwenye mitandao yanapotokea mambo makubwa makubwa kama hivi. Si unajua tena mheshimiwa na title yake. Mheshimiwa, habari?
Naam. Nashukuru. Salama salama, marhaba.
Mzima kabisa.
Bwana nashukuru.
Niambie shughuli za ujenzi wa taifa kwanza zinaendaje?
Kikubwa nashukuru kwamba kwanza nashukuru kwa kutembelea hapa, ndo tukitoka ndani manispaa tunakuja tunakutana hapa kwa dada yetu Eva, naye tunamuunga mkono kwenye masuala mazima, naye mjasiriamali. Kwa hiyo hapa ndo tunakuja kula, tunakuja kunywa chai, chakula cha mchana, baada tunasubiria foleni kurudi majumbani mwetu. Naam.
Hivi Mkubwa Fella akiwa hana kitu cha kufanya, yani labda yuko idle tu, huwa anapendelea kufanya nini?
Sana sana kwanza kukaa na majirani zangu au kukaa na marafiki zangu kujadili maendeleo, kwa sababu hakuna binadamu anayeshindwa kupata kitu cha kufanya. Wewe ukiwa binadamu lazima kitu cha kufanya kinakuwepo, na ukiwa mtu wa watu lazima utakuwa kila siku kupata vitu vya kufanya.
Kitu gani kwa siku ambacho yani siku haiwezi kupita haujakifanya?
Kusalimia watu, kuuliza watu. Na mimi napendaga kama mimi nakula basi na mwenzangu wale, hilo lazima nifanye. Hata kama nina shilingi 7,000 mfukoni mwangu, nikimwona labda machinga anatembeza vitu, maana anatumia machinga, maana zile wala wafanya biashara wadogo. Naoneaga sana huruma nikimwona mtu anauza tochi afu hajauza, afu mimi nakula, lazima naambia basi tushare wote au labda nikununulie chakula. Naam.
Hongera sana. Ukaribu wako na watu umekufanya umekuwa na watu wengi sana. Natamani kujua unapokuwa na watu mara nyingi huwa unashare nao mambo gani hasa? Watu tu wa kawaida, tofauti na watu ambao unafanya nao kazi au unakutana nao kikazi.
Sawa. Alionizidi kimaarifa na kimfuko na muomba ushauri. Lakini mimi nikiwa nao wale saizi yangu tunapeana ushauri. Lakini yule nilomzidi kidogo na vile vile nampa ushauri na ujasiri ili mradi naye afanikiwe kama mimi Mwenyezi Mungu alivyonipa.
Okay. Kila laheri, hongera sana Mkubwa Fella. Naongea na mtu mzito sana, diwani. Hebu natamani kujua mbio zako za udiwani sasa, tutegemee kitu cha tofauti kidogo na udiwani?
Unajua mimi upande wangu labda niseme mimi sijawahi kuomba mamlaka. Mimi nimeenda kuomba kutatua utatuzi wa kwenye kata yangu. Nikitaka mamlaka maana yake sasa nataka labda kukuza jina langu kubwa. Mimi jina langu tayari Tanzania nzima, Afrika Mashariki, hata wale kidogo wapenya penya nje kwa kidogo wanamjua Fella nani. Sasa kwa hiyo mimi siwezi nikasema nitapanda ngazi fulani, mimi bado nipo katika udiwani. Ili mradi ile kilungule iliyokuwa kwenye ubongo wangu naamini ndio ionekane mfumo haswa ninaotaka uonekane kwenye macho ya watu.
Taarifa za ubunge ziko vipi? Umezipata hizo pia?
Taarifa za ubunge vipi labda sio
Yaani kuna hizo taarifa kwamba sasa hivi zinaendelea kwenye mitandao. Unajua tunaelekea kwenye uchaguzi sasa, 2020 ni uchaguzi mkuu. Kuna taarifa zinaendelea kwamba nani Mkubwa Fella sasa hivi atahama kutoka kwenye udiwani kuingia kwenye ubunge. Ni kweli ama hujahisi ama haipo kwenye ratiba zako?
Kwa mimi ratiba mimi mwenyewe kwenye moyo wangu bado, ila kama watu wanazungumza, Mwenyezi Mungu anasema ombeaneni dua nzuri. Hata mtoto tunatakiwa tuwabembeleze kwenye nyimbo nzuri. Ukisema nyamaza, ukilia utakufa, mtoto anaweza kafa. Lakini ukiomba nyamaza usilie hivi hivi, unampa chochote angalau mtoto anamuonya hivyo. Lakini kimoyoni mwangu kabisa mimi bado diwani.
Okay. Hongera sana. Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana za Mkubwa Fella kufika kwenye eneo lake kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa taifa na vitu kama hivyo. Leo tunapanda miti, leo tunafanya hivi. Natamani kujua eneo lako kwa sasa linaendeleaje na vipi, changamoto hasa ni zipi ambazo zinakuwa ni ngumu kidogo kutatulika kutoka katika sehemu ambayo unafanya kazi?
Yaani labda niseme, unajua ukishafanya kazi na watu kuna picha mbili. Kuna picha ya kufurahia kile ulichokileta, lakini vile kuna picha ya watu kutokufurahia yale unayoyafanya. Huwezi ukasema eti katika watu 100 basi wote wakubali unaoyafanya, haiwezi kuwa kilio. Lakini chengine kwamba sisi tunapopewa mamlaka, yani diwani maana yake kuchukua kero za wenzio kuzileta manispaa. Haitakuwa nzuri kata nzima waje kwa mkurugenzi. Kwa hiyo ndio maana wewe unakuwa kama kiongozi wa watu kuja kuleta malalamiko ya wenzako. Kikubwa kwangu mimi kulikuwa kwanza kuna kero ya shule, mfano mdogo upande wa Maji Matitu B, ukienda tulikuwa tunatoka huku tunaenda kule kata yetu tunaenda watoto wanaenda kusoma Maji Matitu A.
Watoto wakawa wanapata ajali nyingi, wanagongwa magari, wana hivi wana hivi. Na sisi tukapata fursa ya kumfuata mzee mmoja, mzee wetu sasa hivi barozi, mzee alikuwa katibu wa mzee Mkapa, anaitwa Martin Lumbanga, akatugea eka 4. Baadaye na mimi nikapata fursa ya kuonana na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, lakini baadaye nikaonana na mwenyewe akatupa milioni 324. Mzee Magufuli alitupa milioni 324. Lakini kupitia waziri wa TAMISEMI Jafo, kupitia mzee vile waziri mzee Mdoe, akaja wakaangalia ile sehemu. Baadaye tukashirikiana na mkurugenzi na mkuu wa wilaya mzee wangu, kwa hiyo Lianiva. Kwa hiyo tukafanya mpango mzima. Baadaye Mama Ndalichako naye akaja kusimamia kama kuhusu swala la elimu, manake ni Mama Ndalichako. Na uzuri hapo wilaya vile tuna Mama Ndalichako mwingine huko upande wa elimu msingi. Kwa hiyo msingi tumeenda tukapata kujenga madarasa, tumejenga madarasa 14 na matundu ya vyoo 40. Maana ni shule mpya imejengwa katika uongozi wangu. Tumegewa nakumbuka 2017 mpaka 2018 shule tumemaliza na sasa hivi wanasoma. Inaitwa Martin Lumbanga Primary School. Chengine naweza nikasema cha kujivunia chengine, wananchi wenzangu tulikaa tukafikiria lazima tuwe na kituo cha polisi cha kusema kwamba ndio kituo cha kata. Tulikuwa tunacho kidogo kidogo kipo, lakini tumejenga kwa kupitia nguvu zangu, lakini na vile kupitia nguvu za wenzangu, wananchi wenzangu tuliokuwa pale. Tumejenga kituo cha kisasa, tunategemea mwezi ujao ndo tunakizindua rasmi, lakini mambo yanaendelea vizuri. Vile vile juzi kati tumeomba tena, maana kata yetu ni mpya. Kila kitu lazima tutengeneze kipya. Haijawahi kuwa kata ile kata Kilungule diwani wa kwanza ni mie. Kwa hiyo hata kama nitakufa kesho, mie ndio nilitengeneza msingi wa kuonekana mimi ndio diwani wa kwanza. Yaani itabaki hivyo milele kwa dini yangu, yaka naabudu iyaka nasta'in. Itabaki hivyo. Kwa hiyo chengine naweza nikazungumza kwamba tumepata hela milioni 50 tutengeneza za jengo la kata jipya na uzuri hivyo. Na vile kuna changamoto nyingine, barabara. Tena kipindi kama hichi barabara zinaweza kuwa zinabomoka sana kwa sababu ya mvua, na mwaka huu Mwenyezi Mungu atupa baraka, mvua imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo juzi tunaona tumepata bilioni 19, tunatengeneza barabara itapita kwenye kata 4. Inaanzia Charambe, inakuja Kilungule, inaenda Kiburugwa, lakini itaenda mpaka Buza. Na mradi unaitwa Nzasa Kilungule Buza. Kwa hiyo msingi ni hayo kwa muda mchache, kwa miaka yangu mitano, mimi naamini kwa kushirikiana na madiwani wenzangu, Mheshimiwa Meya, mkurugenzi, kwa sababu tunafanya vizuri kwenye kushirikiana na kwenye kukubalika yale tunayoambiwa na wananchi wanataka wasaidiwe na ndio yanafanyika, ndio tunafika hapo.
Hongera sana. Najua kwa miaka 5 umefanya mengi. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo umeyafanya. Kwa sababu simu za leo Mkubwa Fella anafanya hiki, leo anafanya hiki, kwa kweli waga ni nyingi sana, nisifiche. Hongera sana, hongera sana na kila laheri.
Nashukuru sana.
Okay, kwa sasa tuna hili janga la corona. Wewe ni kiongozi katika eneo lako, mmejipanga vipi?
Labda nizungumze kwa sababu corona tuliambiwa tusizungumze wadogo wadogo, lakini bado tutakuwa tunahamasisha wenzetu baada ya kupata maagizo kupitia kwa wakubwa, na sisi tutakwenda kutuambia yaliyosemwa, na sisi kusema yale yaliyosemwa. Tumeambiwa na wakubwa corona ipo, lakini vile vile tumeambiwa vile tusiwatishe watu. Kwa mwisho siku tusitumie fimbo zetu vibaya. Kwa hiyo corona ipo, tuwasikilize wataalamu wanavyotuambia, mikono yetu kwa safi, lakini vile vile bado tuwahimize wenzetu ile kwenye, maana sisi tuna ibada ya kupeana mikono. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Ile kidogo tupunguze. Kuna tumepewa staili za kusalimiana, watu waziangalie hivyo. Lakini mbali na hapo bado tuhimize watoto wetu kufunga, wameambiwa shule wafunge warudi majumbani kwa sababu tuwe nao kwenye uangalizi tosha. Lakini wazazi wengine wanaona kama watoto wamerudi basi waache wafanyeje, watimbinganye wenyewe. Kwa hiyo msingi lazima ni tukae tuangalie watoto wetu, kwa nini walitolewa shule kule? Kwa nini tumeambiwa tubaki nao majumbani? Tubaki nao majumbani kwenye kuangalia imadi ugonjwa usisambae kwa watu waliokuwa wengi na afu na wasiokuwa na sababu. Maana mwingine hata Kenya hapa juu na ugonjwa ondoka nje. Sasa sija akapata ugonjwa wakati kwa kakutana na mama au mtoto katoka nje na baba yake amekuja Kusalimia huku naye amekutana na hiyo shida. Lakini ugonjwa upo.
Kwanza nitangulize pole zangu kwa uongozi wote wa WCB. Tulipata taarifa kupitia mitandao ya kijamii hivyo kwamba Sallam SK pia alikuwa mmoja kati ya watu ambao walipata ya maambukizi ya COVID-19. Poleni sana.
Nashukuru.
Najua hatuogopi, Watanzania wengi tumepewa kwa ujasiri fulani kakuta kuogopa. Ulivyopata taarifa kwamba Sallam ni mmoja kati ya watu ambao wamepata maambukizi haya, ulikuwa wapi na ulijisikiaje?
Labda mimi niseme, unajua kulia sana sio ndo kufiwa sana. Ila alofiwa yule aliondokewa na mtu wake wa karibu. Maana yake nazungumza kwenye maumivu, maumivu yanakuja kwa yale kuliko kukihadisiwa unakuwa tofauti na yule aliyokuwa naye karibu mgonjwa. Mimi nilivyosikia uzuri Sallam mwenyewe alivyorudi tu akaona kama mwili wake mzito mzito, akasema bwana mimi kwanza nataka nijiangalie peke yangu tu nyumbani, sitaki mtu aje. Uzuri tukawa tunaongea kwenye masimu tu haya. Lakini sisi tukamwambia sasa wewe umerudi pamoja na kina Nasibu, inakuwaje? Akasema ngoja mimi niende kwanza mimi. Kweli naye akaenda. Kwenda na kwenda hajaenda, hajapanda gari lake kwa sababu tu kuna hizi ambulance za kodi siku hizi. Alikodi akapelekwa, bahati nzuri akamwambia bwana nenda sehemu fulani ndio kituo kimetengenezwa. Na kweli hapo kituo kilichotengenezwa sitaki kusema kwa sababu wakubwa wamesema
Msongelee sana.
tusitishane kwanza.
Tusitishane.
Umeona? Kwa msingi kufika kule baadaye akatupigia simu, jamani mimi nimeambiwa nisubirie majibu mpaka kesho. Tukamwambia sawa, sio kwa sababu sehemu mwenyewe karibu na kwangu. Yaani karibu na kwangu alipowekwa huko. Kwa hiyo mimi nampigia simu, nampigia simu, nampigia simu na nyadhifa yangu ya udiwani na uwezo kwenda kuongea nao huko. Siongei na yeye usoni. Ila kwa wale wa karibu karibu wauguzi.
Nimeogopa.
Umeogopa nao ungekimbia na kugusa.
Nimeogopa ningekimbia.
Hamna, haiko hivyo.
Okay.
Simu tu tunaongea na simu, mwisho siku tukaelewana. Kwa ndo tukawa na sisi akitaka matunda tunampelekea, akituagiza hichi tunampelekea. Tunaumia kwa sababu ni partner mwenzangu kwenye biashara, manager mwenzangu katika biashara. Vivyo tunashiriki vitu vingi, lakini na mara nyingi sisi tunaombeana dua, Mwenyezi Mungu ametuletea kwamba jamani, mfano ndio huu, msicharuke, ugonjwa upo. Kwa hiyo mtu kiletea mtu wako karibu, ujue ugonjwa upo, tusicharuke, lakini vivyo tusitishane.
Haya, poleni sana. Taarifa ambazo zinaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Sallam yuko ICU, yuko hoi kwa sababu ya maambukizi haya. Kuna ukweli wowote kwenye hilo?
Kwanza mimi naweza nikasema hamna ukweli wowote, na wewe umepishana kidogo tu, kuna mtu hapo kampelekea chai ya maziwa sasa hivi. Na ninaweza nikampigia hapa Sallam ukaongea naye hata wewe, au nikaweka loudspeaker ukaongea naye, kuliko kutengeneza uongo usio na sababu. Na leo kapost nadhani kwenye account yake ya Instagram kusema anaendelea poa. Kwa sababu iko yeye Mwana FA. Unajua kuna watu wengine wanakosea kosea kusema watu wakati watu wameenda wenyewe, wangopo wabaya. Mfano mtu mnamkuta na wakuta watu wengi wanamsemaga nani? Sallam. Sallam. Niambie ndugu yangu.
Mambo yanaje?
Kwema.
Bora tu vipi?
Nilikuwa naongea hapa na hii Gobo, walikuwa watu wanapakaza wanasema Sallam yuko mahututi. Nikamwambia Sallam yuko mahututi, ndio maana nimekupigia na wao wanasikia, ili mradi tu nitaongea na wewe baadaye hapa wasije wakapata madini ya kutosha. Huyu hapa dada msalimia, haya ongea.
Sallam, pole bwana.
Asante sana. Vipi wewe?
Unajua unapita pita huko mitandaoni, umesikia hizo taarifa kwamba uko hoi, ICU mahututi, corona?
Wewe unaonaje, niko hoi au siko hoi?
Mimi nasikia kwa kweli mzima buheri kabisa.
Sallam nitakupigia baadaye bwana, nitakupigia baadaye. Huyo jamaa shamwagiza hapo, yupo getini.
Sawa sawa.
Mtazamaji, nadhani kama kuna swali ambalo tusitishane kweli.
Tusitishane. Tunarudi baba Mheshimiwa Rais kasema tusitishane. Twende mimi na wewe tusitishane.
Tusitishane. Okay. Mimi kwa kweli sina la kuongeza katika hilo, naomba niliache kama lilivyo kwa sababu limejibiwa zaidi hata ambavyo nilikuwa ningeweza kuendelea kuuliza maswali.
Na
Niambie, tuhame katika upande huo sasa. Kivumbi Cup kwa sasa hivi inaendeleaje?
Kivumbi Cup bwana imeenda vizuri, lakini kwa sababu tuliona kauli ya waziri mkuu, kauli ya serikali kusema kwamba vitu vyote visitishwe. Sasa usisubiri barua. Na sisi kama viongozi lazima tutii.
Na wengine watii huko kuliko angesema mbona Mkubwa Fella anaendelea. Lakini nimeona japokuwa lawama zilikuwa za wauza miogo, wauza uji, wauza sui mapera, kwa sababu wale wote walikuwa wanaingia pale bure na watu wakuja kuzungusha maisha yao. Lakini sasa kutokana na jambo hili limetokea na limetangazwa kwa ukubwa, sasa tukasema mwanzo mwanzo tu hata ngoja tusitishe. Lakini Mungu akipenda, hii baada ya siku 30 tutasikiza kauli tena za wakubwa. Akisema ndio ziko sawa, tutarudi kwenye kivumbi.
Okay. Nikurudisha hapo nyuma kidogo wakati tunamalizia interview yetu. Janga hili la corona limeathiri vipi kazi zako, labda kwa upande wa kazi zenu kama WCB, lakini kwa upande wako wewe kama wewe?
Labda nizungumze sio kwangu mimi tu, kwa Watanzania wote. Tumeyumba kidogo kiuchumi kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaambiwa na watu kwa maana mpaka uje kauli ya jana Mheshimiwa Rais ndio kidogo watu nao wanaanza kuendelea na maisha yao. Lakini tulivyoambiwa jamani, hey, watu wote tulikuwa tunaogopa, sasa tumekuwa kama bata amekumbatia watoto wao, kama kila mtu alibaki nyumbani. Na sisi taratibu zetu za maisha unakuta kama mchonga madafu. Leo akishaangusha akauza mjini. Kuliko kimabwana hamna kwenda kujichanganya na watu, madafu atamuuzia nani? Au muuza maandazi. Ushafahamu? Kama ukisema leo asende kuuza mandazi, maisha yake yataendaje? Kwa hiyo maisha yetu sisi kama muuza mandazi leo achome watu waje kununua. Kwa hiyo lazima tutoke na sisi tupate hela kununulia ugali kwa siku ya watoto. Kwa hiyo la msingi uchumi kweli uliyumba kwa kila mtu. Na unayumba kwa kila mtu kwa sababu mwisho wa siku na watu wengine wamelipokea ugonjwa kwa uoga mkubwa.
Okay. Haya basi, neno la mwisho pengine ambalo unaweza ukaongea kupitia Global TV.
Neno la mwisho tunarudi tena pale pale Mheshimiwa Rais kasema tusitishane na tuendelee tusitishane. Ugonjwa upo kweli, lakini tusitishane, mwisho wa siku tukakosa hata kufanya majukumu yetu, kuwalisha watoto wetu. Baada ya kuiogopa corona sasa tutakufa kwa njaa. Maana sasa hatuna akiba majumbani mwetu, tukahangaike ndio tupate. Tunakuwa kama wavuvi, bila kwenda kuvua huwezi ukapata samaki. Kwa hiyo tusitishane, watu watoke majumbani wengine, lakini kwa uangalizi, kwa uangalifu. Maana usiende nao ukalichokoza huko ukaliokota, ukarudisha nyumbani ukaumiza watoto. Kwa hiyo la msingi tutafute maisha, tulishe watoto wetu, tutafute maisha, tujenge nchi yetu. Hivyo.
Haya mtazamaji, hivyo ilikuwa ni exclusive interview pamoja na Mkubwa Fella. Nadhani kama kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani kukisikia kutoka kwake basi umekisikia. Mimi naitwa Given Mashanga. Alafu nimesahau kukuuliza bwana. Diamond pia alikuwa pamoja na Sallam. Zikazuka hizo story kwamba na yeye huenda pengine akawa navyo.
Diamond naye kweli walirudi kwa ndege moja, sio Diamond tu, ile safari ya watu 12. Kwa hiyo walirudi pamoja. Baada ya kuonekana Sallam anayo imetokea ugonjwa nao. Kwa hiyo kabidi na wao wakaenda kupima. Kwenda kupima, daktari akasema bado hatujauona au hujaonekana katika miili yenu, lakini vile vile ugonjwa huu unajifanya una mtindo wa kujificha. Inawezekana basi siku 13 ukajionyesha. Unaonaje ukichukua watu wako wale afu mkaenda mkajitenga, mkatengeneza kama karantini ili mradi msije mkaambukiza wenzenu, au la mkishindwa njooni mkae na wenzenu.
Karantini.
Kwa hiyo wale ndio maana wakatengeneza karantini ile. Na vile vile wewe kama elimu, lakini watu wengine wanabisi na bana wanatuzingua. Sio wanazingua, wanatoa elimu, ugonjwa upo ila tusitishane. Asante basi.
Kwa sasa hivi ametoka karantini.
Hawezi kutoka kwa sababu yule lazima akae siku 14. Kwa hiyo sasa hivi bado anazihesabu kama sio siku 8, siku 9.
Okay. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi. Asante pia Musa Mateja, kameramani wangu ambaye tumekuwa pamoja katika exclusive hii. Na mimi basi nikutakie utazamaji mwema, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Stay watching Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe,
Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.